Hivi kwa nini Ijumaa isiwe siku official ya mapumziko kama zilivyo siku nyingine za mapumziko? Kwa sababu Jumapili tunaamini Wakatoliki na baadhi pia ya Wakristu na madhehebu mengine wanaenda kusali.
Mm. Mm.
Jumamosi wa Sabato, Ijumaa Waislamu.
Mm.
Tukawa na weekendi tatu tukapumzika vizuri, yani mambo yakawa safi.
Shehe aliyopanga siku sio ni nani?
Hivi zilipangwaje?
Yeye aliyopanga siku ni sawa na leo tulikaa pale nini pale kefu tukawa tunapiga msosi.
Yes. Yeah.
Afu limeletwa tikiti pale, akasema, akauliza hivi, ili tikiti aliyowaza kwamba ili tikiti ni tunda na linaliwa na lisipikwa ilikuwa ni nani? Unaelewa? Kwamba si inawezekana kwamba ili tikiti likapikwa na likaliwa, si ndio?
Sure. Alafu kweli.
Nani aliwaza akasema kwamba hili tulifanya liwe tunda lisipikwe ya
Alafu mchele ukuta ilikuwa ni matunda.
ehe, hakutakiwa kupikwa.
Hakutakiwa kupikwa.
Kwa nini mchele unapikwa?
Ilibidi tunapika maembe, machungwa, sawa?
Ehe, alafu hayo ndo tunayala, ndo yapikwe
Ndo yapikwe kama maharage.
Alafu maharage vile vile yalivyo, yakishakauka, yani kwa tunatafuna kama karanga.
yaliwe.
Na au nani aligundua karanga ziliwe mbichi, maharage mpaka yapikwe?
Kwa hiyo babu ukirudi ehe, si kama nielewa vizuri.
Kwa tungekula maharage mabichi.
Sasa ukileta kwenye muktadha wa siku pia,
Wewe unaona ukila unaweza kula maharage mabichi.
Alafu unakula mara tungezaliwa tunakula maharage mabichi.
Maharage mabichi.
yaani ingekuwa ni utamaduni kwamba unazaliwa unakula maharage mabichi
Au tungekuwa tunasaga maharage, tunasonga maharage, alafu mboga ni mahindi.
alafu mboga ni mahindi, wafikiri ingeshindikana?
Unakula wali na mahindi.